Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, wakuu wa wilaya wafuatao hawa wanaendelea na vituo vyao vya kazi. Hii ni Ayo TV. Dadi Orase Kolimba anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Raymond Steven Mangwala anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Dr. Amis Athmani Mkanachi anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa. Lemedius Mwema Emmanuel anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Jabir Musa Shekimweri anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Jifti Isaya Msuya anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Saidi Juma Mkumba anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Peres Boniface Magiri anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Kanal Wilson Christian Sakulo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Kanal Matias Julius Kahabi anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ngara. Jamira Yusuf Kimaro anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda. Onesmo Mpuya Buswelo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Kanali Michael Masala Ngayalina anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Kanali Evans Malisa anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kakonko. Kanali Agrey John Magwaza anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kibondo. Kanali Isaac Anton Mwakisu anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu. Kanali Amis Mayamba Maiga anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Abdalla Musa Mwaipaya anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Shaibu Isa Ndemanga anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Hassan Nasoro Ngoma anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa. Janet Peter Mayanja anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang. Lazaro Jacob Twange anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Mbaraka Alhaj Batenga anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Suleiman Hassan Selela anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Dr. Alfan Aule anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Mwalimu Moses Ludovic Kaegele anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Butiama. Dr. Vincent Biegela Mashinji anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Juma Isa Chikoka anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Luteni Kanali Michael Magwela Mtenjele anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Mayeka Simon Mayeka anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya. Jabir Omar Makame anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Gairo. Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Mwangi Rajab Kundia anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Newala. Maliham Atib Chaurembo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Amina Nasoro Makilagi anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Hassan Elias Masala anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ilemela. Seni Simoni Ngaga anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema. Juma Samuel Sweda anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Makete. Kisa Gwakisa Kasongwa anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Adija Nasri Ali anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Meja Edward Flowing Kowele anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Peter Ambrose Lijuakali anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi. Julius Sande Mtatilo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Aziza Ali Mangosango anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. Joseph Modest Mkude anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu. Aswege Enoch Kaminyoge anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Faiza Suleiman anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima. Fauzia Amido Ngatumbura anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Meatu. Pascas Damian Mulangili anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Fakil Rafaeli Lulandala anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Sauda Salum Tondoo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Igunga. Habel Yeji Busalama anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kilindi. Hashim Shahibu Mgandilwa anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Tanga. Kalisti Lazalo Buhai anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Kanal Maulid Hassan Sulumbu anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga.
Huo ndio uteuzi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameufanya, na taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ikiwa imesainiwa na Zuhura Yunus ambaye ndiye mkurugenzi wa idara hiyo. Nilikuletea taarifa hii kuanzia sehemu ya kwanza na ya pili. Mimi naitwa Pasco Absalom Mwakyoma.